Okay, mimi naitwa Fidesia Mwakitalima, ni mwandaaji wa tuzo za wanawake wajasiriamali mkoa wa Arusha. Tuzo hizi tunaziita kwa jina la Malkia wa Arusha. Tuzo za wajasiriamali ni tuzo ambazo tunawapa wanawake wajasiriamali ambao wako katika ujasiriamali wa aina mbili. Kwanza, wajasiriamali wa huduma wanaotoa huduma kama vile mamalishe, shule na huduma mbalimbali, lakini pia kwa wajasiriamali ambao wana product, wana nguo, wana vitu wanauza. Tuzo hizi tumezianzisha mwaka jana, mwaka 2021, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa, baada ya kuona kwamba mkoa huu, mkoa wa Arusha, una wanawake wengi wanapambana, wana biashara, wana nini, tukaona kuna haja ya kuanzisha tuzo hizi za wanawake wajasiriamali ambazo zenye lengo kubwa ya kufika katika level za kidunia, sio tu kitaifa bali kidunia. Lakini kwa sababu ya process ya mchakato wa zoezi la wanawake wajasiriamali, tumeanza katika mkoa wa Arusha ili tuweze kuratibu vizuri, kwa sababu tuzo za wajasiriamali zinahitaji kuwatembelea, kuhakikisha kwamba wajasiriamali hawa wako katika taratibu na sheria za nchi yetu ya Tanzania, wanatambulika kiserikali ili waweze kuingia katika mchakato huu hapa. Na zoezi limeanza rasmi kuanzia mwezi wa kwanza. Tulitangaza kuwania fomu kwa ajili ya kuwania hizi tuzo. Kwa watu mbalimbali wamechukua, watu 102 walichukua fomu kwa ajili ya kuwania tuzo hizi za wanawake wajasiriamali maarufu kama Malkia wa Arusha. Na katika hao waliweza kujishindia tuzo basi ni watu 25 tu, ambapo wako katika kategori mbalimbali. Kama tunavyoelewa ujasiriamali ni mpana. Una wa chakula, una tourism, unajua mkoa wetu ni mkoa wa utalii. Kwa hiyo kuna utalii, kuna madini, kuna vitu mbalimbali, kuna watu wa finance, kuna watu wa nguo, fashion and design. Kwa hiyo tulikuwa na kategori nyingi na wengi wamejitokeza, karibu katika kila kategori tumepata mshindi. Na zoezi hili basi, event hii inafanyika tarehe 26 mwezi huu wa tatu, ikiwa katika huu mwezi wa wanawake duniani, ambapo tumeona shughuli nyingi za wanawake zikifanyika katika mkoa huu, na sisi basi tumechagua tarehe 26 mwezi wa tatu ikiwa ni siku ambayo wanawake wajasiriamali watawania tuzo hizi za wanawake wajasiriamali na washindi watachukua tuzo. Lakini si hilo tu, katika siku hii hapa ya tuzo za wanawake wajasiriamali tumeandaa pia mafunzo kwa ajili ya kukuza bidhaa zao, jinsi gani wanaweza wakajibrandi, jinsi gani wanaweza kubrandi biashara zao, lakini jinsi gani wanaweza kutumia social media katika kukuza mitaji yao. Lengo kubwa kubwa ni kusapoti kauli mbiu ya mama yetu, Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu wa kwanza, ambaye kimsingi anatamani kila mwanamke ashike nafasi. Na sisi Arusha tumeanza tukielekea katika uchumi wa bluu, maanake tuzo hizi zinaleta mpambano na kupambana na kujiweka sawa kibiashara. Nikisema hivyo naimaanisha kwamba inaleta chachu ya wanawake kuhamasisha hata wale ambao hawana kitu cha kufanya, basi wafikirie kuanza kitu cha kufanya. Na mgeni wetu rasmi ni mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana John Mongella, lakini kuna wageni maalum wengi. Yupo mheshimiwa mbunge wa viti maalum Zaituni Swai, wapo wakuu wa wilaya wengine wengi tu watakuwepo, na viongozi mbalimbali tumealika katika mkoa wa Arusha na nje ya mkoa wa Arusha. Wako wasemaji mbalimbali wanaotoka Arusha na nje ya Arusha, lakini wote wamelenga katika kuhakikisha kwamba wanawake wa Arusha wajasiriamali wanakuwa kiuchumi, wanakuwa na akili kichwani, pesa mfukoni, lakini Mungu anakuwa moyoni. Lakini pia kuna kiongozi wa kiroho kutoka kanisa la Ifata anaitwa Pastor James Nyansika, na watu wengi mashuhuri, Christina Shusho atakuwepo, Dr. Kumbuka ndio atatusherehesha, na watu wengi sana kama Faraja Nyarandu atakuwepo, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Zaituni Swai, wakuu wa wilaya na wageni wengi maalum tumewaalika. Na tuzo za wanawake wajasiriamali mwaka huu mkoa wa Arusha zimedhaminiwa na wanawake wafanyabiashara mbalimbali, na wengine niko nao hapa ndio wamefanikisha kuhakikisha shughuli ndio wamefanikisha kuhakikisha kwamba tuzo za mwanamke mjasiriamali zinakuwepo katika mkoa huu na mwisho dunia kwa ujumla. Karibuni.
Kwa majina ninaitwa Naomi Mrutu, ni mkurugenzi mtendaji wa Noe Movers Company Limited ambayo headquarter yake iko Dar es Salaam, lakini tuna branch Arusha.
Noe Movers tunajishughulisha kuhamisha mizigo, kusafirisha mizigo, kuhamisha makazi, kuhamisha maofisi sehemu mbalimbali. Ukitaka kuhama kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, ofisi moja kwenda ofisi nyingine, Noe Movers tunafanya hiyo kazi. Lakini Noe Movers tumeamua kumsupport Fide Entertainment kwa sababu Fide Entertainment ameamua kumsupport mwanamke. Na Noe Movers ni kampuni inayomilikiwa na mwanamke. Na tunajua kabisa kwamba ukifanya jambo kwa mwanamke basi umewekeza sehemu salama, kwa sababu mwanamke siku zote anarudisha kwa jamii. Hivyo basi Noe Movers tuko bega kwa bega na Fide Entertainment kufanikisha shughuli ya tuzo za Malkia wa Arusha ili mwanamke mjasiriamali wa Arusha aweze kufanikiwa, kuinuka na kusonga mbele zaidi kiuchumi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Sia Cassian, ni mkurugenzi mtendaji wa microfinance inaitwa Heritage Microfinance pamoja na Kipoo Bar and Lounge ambao ni mgahawa. Heritage Microfinance tunajishughulisha na kutoa mikopo midogo midogo na wajasiriamali wa kati ili kuwainua kiuchumi. Na tuko katika mikoa 9 Tanzania, tuko Iringa, Mbeya, Morogoro, Dodoma, Singida, Kilimanjaro, Arusha, na tumekuwa kwenye biashara kwa miaka kama 8 mpaka 10 sasa katika ofisi tofauti tofauti tukisapoti wanawake, na pia tumekuwa mdhamini wa Fide Entertainment mwaka huu katika tuzo za wanawake kwa sababu tumeona mchango wake katika jamii, katika kunyanyua jamii na kwenye kushiriki katika mchakato huu. Nimeona jinsi Fide Entertainment ina connect na kunetwork businesses. Kwa mfano, kwenye media tour zao tumepata wateja wa mikopo, na wateja wao wa mikopo tuliowapata ni wanawake ambao wateja wetu wa zamani biashara zao zimeconnect na hao wapya. Yani this is just a live example, I've seen it. And also pia kwenye upande wa mikopo katika hii award tumekuja na category ya mikopo tunaita Inuka Mwanamke. It is there just to support women, kuboost biashara zao, na riba ni nafuu sana, iko tofauti na riba ambayo iko normal. Kwa hiyo tuko pale kusupport mwanamke anyanyuke alipo. Biashara yangu nyingine ni Kipoo Bar and Lounge. Mimi pia ni mkurugenzi mtendaji. Tunajishughulisha na burudani na ku service sana sana chakula na burudani. Tuko mjini katikati ya Arusha, tunawakaribisha wote. Asanteni sana.
Aika Classic imependa kuisupport Fide Entertainment kwenye suala la tuzo Malkia wa Arusha kwa sababu tumeona inagusa sana kwa wanawake na wanyanyua wanawake. Kwa hiyo Aika Classic ilipata bahati toka mwaka jana kuisupport au kuidhamini tuzo ya Malkia wa Arusha, na mwaka huu pia tumepata bahati hiyo kuendelea kuidhamini tuzo ya Malkia wa Arusha. Na tunapenda kumsupport Fide Entertainment kwa sababu anagusa wanawake mbalimbali.
Nimeongeza starch.
Ndio.
Kwa majina naitwa Lilian Dawson Moshi, mkurugenzi wa kampuni ya Lily Love Bridal and Men Base. Nina dili na maharusi wa kike na wa kiume pamoja na watoto wa kipaimara na ubatizo. Kampuni yetu sisi kama Lily tumeamua kumsupport Fide kwa sababu Fide ni mwanamke ameonyesha uthubutu kutushirikisha wanawake wa Arusha katika hizi tuzo za Malkia wa Arusha, na sisi kama wanawake tunatakiwa tuishi kwa upendo. Mwenzako akikufuata akakulilia akakuomba, lazima umsapoti. Na kikubwa, wanawake tusiogope, tutoke. Hakuna aliyeanza na kikubwa akapata kidogo. Mtu huanza na kidogo kwenda kikubwa. Tupendane, nothing else. Asante.
Okay, kwa majina naitwa Tanisa Malia. Ni mmiliki wa duka la viatu hapa jijini Arusha, linaitwa Tani Shoes, liko pale A Mall Majengo. Sisi tunajishughulisha na kuuza viatu aina zote, yani viatu vya familia nzima, kuanzia baba, mama mpaka watoto, na kwa bei affordable kabisa. Tunawakaribisha sana wateja wafike dukani kwetu A Mall, duka namba 8, ghorofa ya kwanza. Basically sisi kama Tani Shoes tumependezwa na kufurahishwa Na mwanamke mwenzetu Fide Entertainment pale alipotushirikisha jambo lake la kuleta tuzo za Malkia Arusha, tukaona ni vizuri tukimsapoti kwa sababu anaenda kuwasapoti na kuwatia nguvu wanawake. Mimi kama mwanamke ninaguswa sana ninaposikia swala la binti, ninaposikia swala la mwanamke, kwa sababu ninajua ni jinsi gani ni vigumu ama ni ngumu kuwa binti ama kuwa mama ama kuwa mke. Kwa hiyo nafasi yoyote ninayoipata ya kumtia moyo, ya kumtia nguvu mwanamke, basi ninatamani kabisa hilo swala ama jambo hilo lisinipite. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa. Nawakaribisha sana Tani Shoes.
Kwa majina naitwa Emma Mroso. Mimi ni mkurugenzi wa duka linaitwa Jazz Luxury Interior. Jazz Luxury Interior iko Arusha, Goliondoi Road, opposite Kitam Coffee. Sisi tunajishughulisha kuuza mapambo ya nyumbani na pia tunajishughulisha na kupanga manyumba na ofisi pia. Pia mimi Emma Mroso najishughulisha na biashara ya utalii. Kampuni yangu inaitwa Rough and Dusty. Mimi ni mkurugenzi vile vile. Niliguswa kuingia kwenye utalii kwa sababu niligundua sisi tunafanya kazi kwa bidii sana lakini hatupati muda wa kupumzika. Hivyo basi nikaona ni vema nianze biashara hiyo ili kumuelimisha kila mtu anayefanya kazi kwa bidii sana aweze kupata nafasi ya kupumzisha, kwa sababu mapumziko yanasaidia akili na akili ikiwa imetulia biashara zinaenda vizuri. Pia kingine ni kwamba Jazz Luxury Interior imeamua kumsupport Fide kwa sababu mimi binafsi naamini katika kumsupport mwanamke. Ukimwona mwanamke anafanya jambo lake, ni vizuri sana kumtia moyo, na mkiungana na kumsupport mwanamke inaongeza nguvu kubwa sana ambayo inaleta matokeo chanya kwenye jamii.